Late 21st century. You should not be talking about tribes. If my own father, my late father, never thought about a tribe and married a Maasai. My grandfather, sorry, married a Maasai. And my father married a Taita. And I am married from Tanzania. Okay? Why should we be talking about tribes? That makes me so sad. And that is why we cannot move forward. Because we think about our tribes. A tribe will not take you anywhere. It's an identity, that's all. And that's why if you go to the streets of Dar es Salaam and you find two Kenyans and they come from the same tribe, they'll be talking their native language. And you'll hear Tanzanians say, "Hao ni wa Kenya." Because you'll find two Chagas, even in Rombo, Kilimanjaro, they are talking in Kiswahili, and they are both Chagas. Let us have an identity of being Kenyans. Away from that, let's go to economics of this country. Okay. In Kenya, sorry to say so, I can see some people supporting the Adani deals. We should go deeper, like this young man has said, and know what is Adani. One, who is an investor? An investor is somebody who comes with his money. Comes with his money to develop. You have the land, he has the money. Here, we are giving the land to Adani to go and borrow money to develop the airport. So if he sits back and says, "I'm not paying that debt," what will happen? Wherever he has borrowed the money, they have the title. What will they do? They'll take over. If they want to sell it or whatever they want to do with it, they can do it. That's collateral. So don't jump and say he's an investor. An investor, African Development Bank had tendered for it. It was never done. That's their money they were using. Okay? Two, Ruto is a very cunning man. Very. In the Procurement Act, there is a part which nobody has ever used or ever read, which says the government can give a project without tendering. They have hidden behind that to give all this to Adani, not tendering. When you question, look at that. So Adani can be anybody. Adani can be Ruto. Adani can be David D. Adani can be anybody. He's only fronting. Like we have the China Bridges and whatever company, Kenya Limited, which is supposed to be owning the expressway. Go back and you see that company is actually owned by Flamingo. It's owned by Flamingo Group of Companies. Who are the owners of Flamingo? I hope you all know. It's the Kenyatta family. So actually the expressway, you are paying the Kenyatta family, not Chinese. It's only in quotes, and that's why it is called Kenya Limited. But the original company, the Chinese one, is not called that. They own in the Kenya company 20%. 80% is owned by Flamingo. So, what Kenyatta did, Ruto is doing it 10 times.
He is taking the airport himself and telling you it's a company called Adani doing it. Ketraco, where did we hear it being tendered? Who can tell me when it was tendered? Nobody. All of a sudden you heard Ketraco has been given to Adani group of companies. The health, all we knew is the system was supposed to be developed by this company and this company, Kenyan companies. And all of a sudden, we hear now Adani has come in. And even the cost has gone up. Let us think twice before we come here as members, honorable members, to support something we don't know anything about it. Let us be clear with what we are doing. Thank you.
Thank you very much. Thank you very much, our elder. Our elder is very informative. Okay, tengeneza tu. It's very informative, ni vile tu haja nini? Sauti ndio ilikuwa nini? Chini. But if you are in our group, WhatsApp group, wao wataweka huko. So kama huko unaweza nipatie namba yako nikuongeze huko. Tuko kwa WhatsApp, zile vile tumeongea bado tutaona pale pale. You are leaving? Sauti, you are leaving? Eh? And we are proceeding. And you feel secured. You are going? Okay, sawa sawa. No, bado tunaendelea. Sawa, sema kidogo, Sergeant. Hii ndio bunge, Sergeant Atama anaongea kama mbunge. Bunge la wananchi ndio mahali Sergeant Atama anaongea. Si tujipige kwa makofi. Tutaangalia, lakini bunge la wananchi ndio bunge peke yake Sergeant Atama anaongea. Piga makofi.
Speaker, you are making noise. Asante sana wanabunge. Vile mnajua jina yangu inaitwa Omosh YY. Na mnajua tu. Mimi kitu yenye nataka kusema hapa leo ni kitu ya muhimu, si vile mnafikiria. Yeah. Juu naona hapa watu wamesimama hapa kuongea maneno ya tribalism, oh, Wakikuyu, Wajaluo, Wasivi, na Ruto anataka term limit iongezwe. Wewe kama Mkenya bado unafikiria Mjaluo, Mkikuyu ama sijui Ameru. My friend, fellow Kenyan, up to when mutasikia maneno? Mutasikia maneno lini? Hii maneno ya tribalism tuachane nayo. At the moment, wewe bado unaongea, wewe ni Mkikuyu, mko na mali kila mahali, na Ruto anachukua airport na Adani. Wakenya, si tukuje tu pamoja, tuongee lugha moja vile inafaa. Hizi vitu zenye leaders wanaweka, tujaribu kufanya nini? Kuavoid, ili watoto wetu na sisi tukuwe na njia mzuri hapa mbeleni. Lakini watu wengine watafurahi tu kama nimesimama hapa naongea juu ya Mkikuyu vibaya, aanze kucheka. Lakini hujui kesho hao leaders yenye tulielect pale wamechukua kila kitu, mpaka wewe umebaki hata hakuna kitu unaweza kula. Lakini saa zingine lazima turudi nyuma tuangalie hii ukabila ilianza wapi? Eh? Ilianza wapi? Hiyo ndio kitu pia mzee watakupea time. Hiyo pia lazima tuangalie hii ukabila, hii mvua ilianza kutupiga na wapi? Lazima tuangalie hiyo. Juu mimi nilijua wakati wa Moi ndio ukabila ilijaa hii nchi. Lakini kufika 2002 maparent wetu walipiga kura ya kufanya nini? Kutoa hiyo ukabila. Kuanzia hiyo 2002 mpaka saa hii, nini ilirudisha ukabila hapa nchini? Lazima tujiulize hivyo. Hatuwezi kuwa tu watu wenye wanasema tumalize ukabila, tumalize ukabila, bila kuangalia hii ukabila ilianza wapi Na nini ilimrudisha hii ukabila hapa nchini? Lazima tuangalie. Kama brother yangu Mkikuyu ndiye ilianza hii maneno ya ukabila tena, lazima tuwaambie, bwana brother yetu, mlituangusha hii wakati mlituangusha, lakini saa hii tunafaa tufanye nini? Tukuje pamoja, tutengeneze maneno inaendelea vibaya Kenya, hapa Kenya.